Amekuwa hapo wa serikali.
Obro wuoyo e bunge ni ndi en.
Unajua sisi tunaamini, amesema ya kwamba watu wa serikali hawana vinyasa, na sisi tunaamini sisi kama watu wa upinzani.
Baro wi ok ibi Wanavaa vinyasa
Mr. Speaker, can you give me a protection, Mr. Speaker, when I'm speaking? Mr. Speaker, tunajua watu wanono nguo zao ndio bei rahisi sana hii Kenya.
kabisa.
Kobole kobole hawananga gharama, Mr. Speaker.
Kodro.
And Mr. Speaker, mimi nataka niambie hawa vijana wale wanajiita wa serikali, najua hapa tuko na upinzani na serikali. Mimi kama Nuru Okanga, mimi ni mtu wa upinzani. Na Mr. Speaker, sijaamua leo. Mimi naambianga Mr. Speaker before niingie kwa mada. Mimi kama kuna mtu naheshimu hii Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Lakini mahali alienda kuunga huyo Ruto ndio simtaki. Na sio mimi peke yangu sitaki Ruto. Edwin Sifuna ni SG wa chama ya ODM, hataki Ruto.
Bwana, mnatupigia kelele bwana. Tuache huyu jamaa aongee.
Mr. Speaker, James Aggrey Orengo ni mtu wa ODM, anakosoa serikali. Na Mr. Speaker, katiba inasema sio watu wote wanajaa kwa serikali. Kuna serikali, kuna opposition. Na Mr. Speaker, nimeona pia hao watu wa serikali wako na njaa kuliko sisi watu wa opposition.
Eyawa.
Jagani.
Wako na njaa mingi sana. Mr. Speaker, mimi nataka niongee kama mpigaji kura ambaye niliamka asubuhi saa 7:30 nilikuwa dhawabu. Saa 1:10 nilikuwa nimemaliza kupigia Raila Amolo Odinga kura. Nikaenda mobilization ya kuleta watu polling station. Mr. Speaker, ni 2027. Watu wanauliza nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto. Ile kura inakuja ni ya 202. Hakuna mtu alijua Moi ataenda nyumbani na deep state yake yote.
Kabisa.
Hakuna mtu alijua. Moi alikuwa na kila kitu na ndiye alikuwa ameondozi Ruto ya Uhuru Kenyatta. Lakini watu walikuja wakasema hapana, sisi uongozi wa KANU hatutaki. Wakaamuka asubuhi na mapema wakapeleka Moi nyumbani. 2027, Mr. Speaker, mimi kama nitakuwa hai, kwa sababu hii serikali pia ukiamuka asubuhi shukuru Mungu. Tumekuwa na serikali ambayo haijali mwananchi wa kawaida. Mr. Speaker, 2027 kama nitakuwa hai, tutakuja tena kung'ang'ana kwa hii bunge. Kama sisi watu wale wako upinzani tutakuwa ndani ya serikali na sisi ndio tutawapanga sasa nyinyi watu opposition, kwa sababu Kenya ya saa hii penye tunaelekea, ukienda huku maaskari wanalia, huku madaktari wanalia, huku walimu wanalia, huku raia wanalia.
Wachukua position.
Yaani hakuna department utaenda ukose nduru. Hata wanabiashara saa hii wameandika kwa maduka yao kilio. Kwa maduka ukitembea wanaandika kilio, kilio, kilio kila mara.
Kilio mpaka
Saa hii ni mwisho mwezi, leo ni Madaraka, kesho Sunday ni Madaraka Day, ambapo leo pesa ingekuwa imeingia kwa maakaunti wale wanafanya kwa makampuni. Watu wengi hawana pesa kwa mfuko, na leo kesho ni wanaelekea Saturday, Monday, kumaanisha on Tuesday ama Wednesday ndio watu watapata mshahara. Utakula nini kwa nyumba na watoto? Mr. Speaker, tukiongea hapa, mimi kama kiongozi wa upinzani, kijana mdogo ambaye hana uoga, ambaye anaongea siasa yake kutoka kwa roho.
sikia message. Kwani masomo muhimu? Kwani wewe umesoma nini?
Mimi hakuna mtu ananituma ende uongee hivi, naongea kwa niaba yangu.
Enda huko na masomo yako. Eti masomo ni muhimu.
Mr. Speaker, hapa Nairobi, hapa Nairobi tusicheze na Nairobi.
Kwani wewe umesoma
Nairobi is a big city, a big capital. Wazungu wote wanalandi hapa Nairobi. Mr. Speaker, mvua ikinyesha mafi inajaa hii Nairobi, drainage haipiti.
Eyawa.
kabisa.
Alafu nakuja kusapoti ati Sakaja kwa sababu ati anapewa watoto. Yaani wewe ni mzazi na unafurahia Sakaja akipea mtoto wako koboli. Are you mad? 5 bob. 5 bob. Mr. Speaker, hii Nairobi inanuka mafi. Mafi imejaa.
Wacha mvua inyeshe, uende pale Supreme Court uone venye mafi ya watu inazunguka.
Bado ina na dechi bwana. Kora we bi.
Na kuna mtu mwingine anaitwa Msiria, kichwa ndogo kama shindani, kazi yake ni TikTok, tap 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 tap.
Alo ini. Jitich bwana. Wekech.
Kazi haifanyi TikTok. Hii Nairobi inataka mtu kama Babu Owino, Dennis Waweru, Michael Sonko, wale watu wako na akili enough. Kijana mdogo mchapakazi, Babu Owino, sura ya pesa, ambaye anafikiria, ambaye anajua Nairobi inafaa ikae namna gani. Huyu Sakaja huyu amekuja akadandia Waluya akasema sisi